Katika mwendelezo wa habari kutokea huko nchini Nepal, ni serikali ya Nepal imetangaza kutoa rupia milioni 1.5 ambazo ni sawa na shilingi milioni 42 kwa ajili ya fidia kwa familia za wafiwa waliofariki katika maandamano ya Gen Z yaliyotokea nchini humo wiki chache ambazo zilikuwa zimepita. Fidia hiyo inakuja kufuatia vifo ambavyo vimeripotiwa 72 vilivyotokea katika maandamano hayo yaliyozuka Septemba 7 mwaka huu 2025 kutokana na marufuku ya mitandao ya kijamii, ufisadi wa baadhi ya viongozi na hali ngumu ya maisha kwa vijana wa taifa hilo. Fedha hizo zitagawanywa kupitia ofisi za tawala za wilaya ili kuzifikia familia za wafiwa ambao wengi walikuwa vijana waliojitokeza kwa wingi katika maandamano hayo yaliyomng'oa madarakani Waziri Mkuu KP Sharma Oli. Waziri wa mambo ya ndani ndugu Om Prakash Arya amesema ofisi za umma zitapeperusha bendera nusu mlingoti leo Septemba ambayo siku ya jana Septemba 17, 2025, ambayo pia ni siku ya maombolezo ya kitaifa kama ishara ya kuwakumbusha waliofariki ama kuwakumbuka watu ambao wamefariki kwenye maandamano hayo kutokea huko nchini Nepal. Bana, maandamano kwenye mataifa mbalimbali ambayo yanatekelezwa na Gen Z yameendelea kuzua taswira mpya kila siku, kwa sababu kila mmoja anakuja na mawazo yake na mitazamo yake kutokana na reaction ambazo kule nchini Nepal wamezichukua na matokeo ambayo wameyafikia mpaka hivi sasa. Moja jambo kubwa ambalo nchini Nepal walikuwa wanalalamikia ni uwepo wa utawala ambao hauwapi nafasi vijana na familia zile ambazo za viongozi zilionekana zikifurahia kweli kweli maisha ambayo walikuwa wanayaishi, huku wao wakijiona mtaani wanahangaika kila itwapo leo. Lakini hivi sasa wamepata mwanga na maisha yameweza kuwarejea tena kama hivi ambavyo wameweza kurejea, kwa sababu wamewang'oa viongozi wengi madarakani na mali nyingi zimeweza kurejeshwa kwa raia na maisha yameanza kwenda tena kama kawaida. Wamemwomba waziri mpya aweze kuingia madarakani ili kuruhusu uchaguzi uweze kufanyika na maisha yaweze kuendelea kama kawaida.